Kucha, kumekucha.
Ah, msanii, msanii wewe. Msanii wewe. Eh? Mambo yako na cheki.
Mimi si msanii.
Ah, wewe si msanii?
Ah, si.
Lakini wewe ndio msanii.
Kung'ara tu si unajua.
Mhm. Eh, na cheki mambo yako hiyo, ndio? Lakini kwa tifni ndifni.
Mimi niko fit.
Ah, luku imeweza bro.
Shukrani.
Ah, luku imeweza mtu wangu. Alafu sasa ulikuwa za wapi wapi?
Ah, mimi naingia tu hivi niko juu shughuli zangu hapa hivi.
Oh, kwa shughuli mtaani. Alafu unachoraje sasa?
Mimi niko fit tu.
Msinipiga hata kitaki hivi.
Ah, si.
Ah, hiyo kwa comedy wewe ndio unaona kitu bro.
Sijatembea na domi.
Wako na do.
Sina.
Wa, wewe kwani uko na kitu bro?
Hakuna kitu, hata ukinisearch hivi huwezi pata kitu.
Unasema una kitu kabisa?
Labda next time nikipitia tu.
Next time gani? Ndio unajua wasanii amrudingi hiyo tunajuanga na Hmm?
Ah, si ndio base yako hii. Mimi nitakupitia tu hapa hivi.
Wapi? Kale ndo nimekuona na nashinda hapa na sijai kuona.
Mimi pita huku hivi.
Acha hiyo msanii. Eh, alafu unatuma piga.
Nishakwambia mimi si msanii.
Eh, nakuja ke? Wamesarati oriji bro.
Ndio hapo sasa.
Umepiga maoriji?
Eh.
Eh, mambo yako bro. Ah, maoriji bro.
Hii ni
Wewe. Alafu unachiki matatu pale kidogo. Mambo yako si ndio? Kwanza unapiga hizi?
Mimi piga hizi.
Hata mimi nataka kupiga full body bro. Nijijaze mama wangu unacheki. Unacheki kifua nimeanza kwenda gym bro. Nimepiga gym miaka 7 lakini kidogo pale.
Hiyo ni idea fiti.
Yaani ni idea fiti. Sasa alafu umesemaje sasa turudi hapo kwa kitu.
Ah, si nimekuambia sijatembea na do.
Acha hizo bro. Huwezi huwezi kukosa kitu.
Do, acha nini,
Wewe sasa huwezi kukosa kitu sasa.
Sina mimi.
Kama msanii kukosa kitu, ni msanii.
Mimi nishakwambia mimi si msanii.
Ah, wewe si msanii. Ah, hizo mami. Ah, lakini piga tu kitu kenye korani. Wewe unaona ndio nini kukusaidia hapo?
Mimi uza maluku.
Eh, uza maluku.
Lini ndio hivi afu tutaongea.
Relax mtu wangu.
Nini sasa?
Relax. Unacheki sasa? Unaona cheki tu kitu bro. Unacheki mimi shida hapa ndio base yangu.
Si nishakwambia sina do.
Sasa sana pitia hapa, unacheki hapa sasa.
Nishakwambia sina do. Acha mimi.
Acha pere nyonyo bro. Chill down. Relax. Sasa unataka?
Si mimi nataka kwenda.
Oh, sasa unataka kuzua. Kama jaza gesi. Unataka kuzua. Utaweza bro, utaweza. Makarate bro, utaziweza bro.
Mimi sitaki vita. Acha mimi niende zangu hapo kwa. Mimi nikuache.
Relax kama hapa basi kidogo.
Sasa si tushaongea.
Kama tubonge bro, Nataka kukuacha uende, nataka kukuacha uende.
Sasa nini? Asiwache niende mimi.
Relax.
Si nishakwambia mimi sina do.
Acha usambwenya. Chomoka ka kitu bro. Huwezi kosa kitu.
Sasa inatoka wapi? Acha mimi.
Huwezi kosa Msanii.
Sina. Si usachi ukipata Sina do mimi.
Msanii unakosaje kitu bro? Msanii huwezi kosa kitu. Hata kama ni hizi club bro, huwezi kosa kitu. Msanii hajai kosa kitu. Unakosaje kitu na kabudi yetu?
Ai nini wewe?
Hujai kosa kitu hata kama ni hizi bidhaa bro. Hizi nazifunua bro. Ukamda yetu kama mingi na kitu bro. Kwani nini? Nataka kitu bro. Siku ya mara na una kitu mzee. Haiwezi.
We!
Ai.
The next day.
Eh, mimi nakwambia bro, nimekelea beti ya jana bro, imeruka mbaya sana.
Wow, unaona sasa kitu inaitwa beti hizi.
Eh.
Siwezi danganywa na muhindi mimi.
Eh, mzee nimekelea nilikuwa nikataingiana ati nipate nini pale za.
Ai, mimi hata ili niende mjengo niumie huko mimi.
Eh, mzee imeruka. Chiki madem buda.
We.
Wi, bro, si niorganize, unajua sinanga lugha bro. Tena niorganize bro.
Anataka mgani baba?
Huyu mwenye amevaa outfit yenye imepita na hivi, huyu mfupi huyu mwenye amevaa dress huyu, achana mwenye amevaa trouser eh.
Umwenye unajua lazima utatoboka leo.
Haina kesi bro. Si unajua wanaume ni kujengana bro.
Sema uwa hivi.
Huyo outfit huyo.
Kwa nini kesho?
Kwambia kataachwa, kaliachwa.
Niko aliachana.
Get ready, get ready,
Kwani walikuwa wabaya?
Yaani aliringa.
get ready.
Hi guys.
Hai.
Poa.
Eh, mnakaa poa.
Mm.
Hiyo outfit yako ni fiti.
Najua.
Kuna design.
Ah ah.
Eh, maana kuna design pia una ni nice. Hata niko nimekaa tu pale hivyo. Eh, nikaangalia hivi nikaona kuna venye umepiga luku nikaamua tu hata nikuje ni appreciate. Unakaa fiti.
You know you can be prosecuted for that.
No. Unaitwa? Sema deal kuigiana.
Anasemaje?
Dema ako fiti buda.
Ako vipi?
Usikia Teddy alikuwa anakudai kuliko venye unamdai.
Acha.
Ai, alikuwa asha kunotice.
Eh, acha ni notice.
Walai tena.
Eh, pita naye.
Ako fiti.
Ako vipi?
Ai, mara hiyo hiyo.
Eh, ikio kibaba nake tuliona tu kikituongelesha.
Ndio hata nashangaa.
Sio ndai.
Mimi nakudai.
Eh. Sio ndai ya.
Mimi nakukalia kukudai.
Sema kimeumana.
Hebu niondokee hapa. Mimi na wewe.
Run.
Siku za mwisho tutapeana mbawa. Siku za mwisho.
We ma. Ma. Nipatie hiyo pesa basi.
Pesa nini?
Yenye tunaitishwa.
Na nani?
Si ya shule.
Shule gani?
Si yenye nasomea.
Nani anaitisha pesa?
Principal.
Principal anaitisha pesa ya nini? Si
Alafu kuna pesa ingine inatolewa ya activities.
Activity ya kufanya nini wewe? Wewe si unashinda kwa darasa kama umelala.
Basi tuliambiwa tupeleke pesa unipatie.
Okay. Wacha nipigie principal.
Sio principal, ni class teacher ndiye anapatiwa, sio principal.
Aniambie. Class teacher anapatiwa pesa ya nini tena?
Si anapatiwa ndio apelekee principal.
Wacha nipigie principal aniambie mambo ya class teacher. Sawa?
Hapa mi nataka pesa ya credo.
Principal. Credit tena.
Eh, nataka
Kama ni credit nitakubaliana na paybill.
Paybill hazifanyi, mimi unipatie kadi.
Paybill inafanya hii, paybill ni trusted.
Gani hiyo?
Paybill 66 668669. Okay. Namba account number, unaweka namba ya Stella Sumbua 079. Wacha. Amount 50. Pin. Wacha kuangalia pin wewe. Wacha kuangalia pin. Send. Ndio hiyo.
Sasa unaninunulia Safaricom, nataka ya Airtel. Ya Airtel hainunuagi, nipatie nikanunue kwa duka.
Airtel. Hakuna pesa nakupatia Airtel. Unanunua na hii paybill. Ndio hiyo. Imekuja.
Mimi nataka ya Telkom mimi hata nipatie sasa nikanunue ya Telkom duka.
Ama hata hiyo Telkom nakununulia na hii paybill. 668 669 pin. Angalia. Imekuja. Pigia huyo mtu yako unataka kuitisha pesa.
Niende nikampigie.
Pigia hapa. Pigia.
Kwa hii namba. Sasa nitumie saa hii.
Hiyo pesa inaingia hapa.
Acha niende nikangojee nitumie.
Hiyo pesa ikiingia unarudisha pesa yako nimenunua nayo credit. Unanirudishia kama credit. Ya hiyo, ya hiyo.
Mimi naenda ku withdraw.
Kuja hapa, unaenda kwa withdraw nini? Ninunulie na hiyo paybill ya 668669. Enda kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill 668669. Account number weka namba yako ya Safaricom.
Si wewe unilipagi pesa zangu zenye unakopeshanga.
Weka namba. Unacheza na pesa yangu. Unacheza na pesa yangu. Unacheza na pesa yangu, kijana.
Day 2.
Ingia huku naitwa na mama yako. Wewe ingia. Wewe buda. Unafanya nini sister yangu wewe?
Ah, zi tulikuwa tunaongea.
Unamkatia? Eh? Unafanya nini?
Tulikuwa tunaongea tu.
Kuongea nini? Unavuta bangi?
Eh?
Wewe unavuta bangi, si ndio?
Hapana.
Uvuti bangi?
Ah, unavutanga.
Unavutanga? Umekuja kuonyesha sister yangu sasa kuvuta, si ndio?
Ah ah. Hapana.
Si wewe ni mwizi?
Hapana.
Wewe si mwizi?
Mimi ni mwizi.
Oh, umekuja kumfunza venye atakuwa akiibia watu huku.
Hapana.
Si ndio?
Ah.
Kuja hapa.
Ah, ja.
Ingia hapa.
Bro, thank you, bro.
Sema kimeumana.
Unasikia? Eh? Wewe.
Tukuja.
48 hours later.
Guy, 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 guy. Huyu ni nani ameiva hivyo?
Unanidai? Nimekubamba? Unanidai, si ndio? Hapana, unanidai. Si unanidai?
Ah, si pole manze. Ah, si iza jo.
Unanidai wewe, si unanidai? Mbona umenikuza?
Manze mistake.
2 days later.
Yeah guys, so si wote tumekama hapa tunataka kuomoka, si ndio? Yeah, so mimi ndio Jemo, my name is James. I work with Encounter Online Marketing na niliwa DM kila mtu mwenye anataka ku make extra cash, si ndio? Mkasema nyinyi wote mnataka ku make extra money, si ndio? Yes, tuchangamke because this business inatakanga watu wamechangamka, si sawa? So I believe kila mtu ako na smartphone, your notebook and kuna ile 200 nilisema mtu akuwe nayo kwa simu ya registration. Kuna namba nilituma pale kwa ya ofisi kwa WhatsApp group, tutume kwa hiyo namba, si ndio? Now online marketing is a genuine business, a genuine A genuine business.
Business.
Yes.
I have a question. What if
After entering that online business, your money, let me use Kiswahili. Pesa yako ikunywe maji.
Okay. Now, let me tell you one thing. The navigation of the Hydrosophia Medogascos of this business is constant.
Pardon. Pardon. Pardon.
The navigation of the Hydrosophia Medogascos of our business is constant. Now, nilisahau kuambia, we have a branch in India. Haya, last year we launched another branch in Sweden. Tuko na ingine tulifungua last year hapa Mississippi. And this year we want to open another branch in Capernaum. So guys, this thing is all about to refer people. Refer a lot of people, as many people as you can. Wote wataingia kwa pyramid yako. Mimi yesterday I made 500,000. That single day. Let me tell you guys, you can be like me. You can wear this expensive suit I'm wearing today. So guys, what you need to do is work hard, refer a lot of people, and you can be smart as I am today. Now that is the only thing you need to do. Now we are dismissed. Let's go and make money. Twende tutengeneze pesa. Wewe wa suti. Rafiki yangu, eh? Unafanya hivi. Nataka kwenda Kibera na shilingi 30 na sina. Naomba unisaidie na shilingi 30 alafu tutaona vile tutarudishiana.
Sasa hizi na niko tu na 10.
10. Nipatie hiyo. Ndapanda gari Roadways niwachilie.
Utanirudishia?
Eh? Ai, hiyo tutarudishiana tu. Sawa, asante, si ndio? Let's go and make money. Twende tutengeneze pesa.